Kote tulikopita kule kwako kule, watu wanakaa wapi?
Ni kama tuseme kwa mfano mimi pale ninapoishi, mimi nimehamia pale mwaka 90. Kulikuwa pale hakuna ukuta, palikuwa na fensi ya michongoma. Walipouziwa wazungu wa Olkono Rain, nikarudi, nilikuwa safari nikakuta wameng'oa nini michongoma.
Michongoma.
Nikaenda mpaka ofisi ya kijiji kwenda kulalamika, wakasema itaachwa njia ya ma. Kwa hiyo unaona hizo nyumba zinaingia maji zote. Eneo hilo lote lilikuwa la Elerai Lema Samuel Elerai, sawa? Kulikuwa hakuna nini. Kwa hiyo walipokuja kujenga ukuta moja kwa moja ndio mateso alianzia wapi? Lakini kulikuwa hakunaga shida kwa sababu maji yalikuwa ya mvua yakija ni haya uani kwetu, sio wala ya nje.
Pia upande mwingine watu hapa wamejitwalia maeneo kutoka kwa watu wenyeji bila kujali na kuangalia madhara, mito na nini. Kwa hiyo watu wakawa wanajijengea tu kwa namna ile. Na kipindi ile sasa, unajua tatizo la watu hawa, ukishakuja kununua kienyeji haina mipango miji. Ukijaribu kumfuata kumzuia. So unajua hapa Arusha mambo unayafahamu vizuri ya Bush Lawyer. Lakini sasa hii tatizo ni critical, inatakiwa sasa tutafute suluhisho kama analosema mzee Temba. Kama ndio hapo basi itafute namna ya kusuluhisha, kwa sababu kwa kweli hapa ni hatari. Kama mto ndio ulikuwa unapita pale, kwa sababu sisi huyu mzee anasema amehamia. Sisi tumezaliwa, mimi na miaka 63. Nimezaliwa hapa. Mzee huyu amezaliwa hapa. Yeye anakimbilia 70. Lakini sasa hii inatokana na ile lugha uliozungumza, mipango miji haifuatwi, mito inavamiwa. Sasa ukishaminya na sasa na kadri tunavyojenga ardhi, ardhi inakuwa sasa bati zinakuwa ardhi ya inyonyi, bati zote zinalete maji, ndio matatizo. Hatujalala toka hata jana hatukulala. Nafikiri asubuhi mkuu wa wilaya amepata taarifa. Pale kwangu amebebwa mto huo mto wa Sakina. Mtu alikuwa kwenye sherehe kapita tu kwenye mtaa wangu mmoja wa Azimio na nini kabebwa, asubuhi tumemchukua mkazi wa Sakina. Kwa hiyo haya maji sasa hivi sio hapa tu. Kwa sababu hata ukilia anayezungumza Temba, barabara hii iliyojengwa ya Sakina kuanzia Arusha Miti mpaka Tengeru ilivyojengwa tu maji yote yameletwa pale Sakina. Kwa sasa ule ukanda wa kuteremka katikati ya mitaa yangu mitano ndio haya maji yanayokwenda ku overflow kwenye Dodoma Road. Unakuta mchana hakuna mvua lakini kule maji yapo. Kwa hiyo sasa hivi inabidi kweli mkoa itabidi itafutwe mkakati maalum. Na tuliongea siku ile na Mheshimiwa DC nikamwambia DC, naomba muhusishe mkuu wa mkoa. Sasa swala hili linahusu wilaya ili tuweze kupata hawa wataalam sasa wa Arusha DC na jiji. Tuangalie suluhisho kwa sababu hii kitu ni hatari.
Lakini ni maamuzi yawezekana ya watu wachache au mtu mmoja wawili walifanya, na mwisho wa siku wamepata kama madhara. Kwa hiyo la kwanza ambalo nitamani wana Arusha wote tujue ni muhimu sana. Swala la usalama si swala la mtu mmoja, ni swala la kwetu sote. Sio swala la serikali, ni swala la kwetu, sio swala la chama cha siasa, ni swala la kwetu sote. Tukiwa pamoja katika hilo jambo, tukimwona mwenzetu anaenda kinyume, wote tutaenda kuweka sauti moja. Maelezo ya mzee wangu hapa ni kwamba kuna mtu aliweka na akaziba, akachepusha mto na amepiga kelele, hakuna mtu aliyefanya nini, aliyemsikia. Leo hii watu wote kwenye madhara ya nyumba ambazo haziwezi kukalika tena. Wewe nyumba angalau imejaa, utafikiri utakaaje? Sio magodoro, sio nini. Na hata ukitaka kuanza, hata kama mvua ikikauka leo, gharama tu ya kwanza kutoa ule mchanga, gharama ya kununua vifaa vipya ni umaskini mwingine mkubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo ni waombe viongozi wote, na hapa DC wa jiji upo, wiki inayokuja hii kila halmashauri ikae, madiwani wawepo, watendaji wa mipango miji wawepo, kwa sababu ndio wanahusika na mambo ya utoaji hata wa vibali, lakini watu wa mabonde wawepo katika kila ile halmashauri. Alafu kwa pamoja tuwe na sauti moja, tunafanyaje kuhakikisha wananchi hawa hawaendelei kubaki kwenye madhara yanayotokana na mvua? Kwa sababu unajua kwamba ni utamaduni. Yaani kila mvua ikifika tukubali eti kwamba mvua ikinyesha kuna watu lazima wafe. Haiwezekani. Tukiwanya kuwa ni utamaduni itakuwa ni jambo la hatari sana. Na niwaambieni tu viongozi, ni gharama kubwa sana sasa hivi hata kurudisha miundombinu. Yaani gharama inayotakiwa sasa hivi haikuwa kwenye bajeti. Hakuna mtu aliyepanga bajeti ya mvua alafu akasema barabara zitafanya nini? Zitaharibika, nguzo zitadondoka, mabomba ya maji yatatwaliwa. Jana tulikuwa kwenye kikao na watu wa miradi ya maji wale. Wanasema kule juu Visima vile vingi vyanzo vyake vimefanya nini? Vimeharibika. Maana yake tena tunapoteza upatikanaji wa maji na pesa iliyokwisha kutengeneza hiyo miundombinu nayo inaingia kwenye madhara. Kwa hiyo mimi niwaombe watendaji wa halmashauri zote za mkoa wetu wa Arusha kufanya kikao cha dharura cha kutathmini hali halisi iliyopo katika miji yetu na kuweka mipango ya muda mfupi ya kunusuru kaya za wananchi tunaoongoza. Haitakuwa na maana kama tunakaa ofisini tunafanya kama hatujui kinachoendelea, wakati wananchi wetu wanakufa, wananchi wetu wanakosa makazi, wananchi wetu hawana uhakika wa kuamka salama kesho. Hilo jambo linakuwa sio jambo lenye busara wala lenye tija kwetu. Jambo la tatu ambalo naomba lifanyike, wananchi, unapofika pahala kuna maji, ezo wanatembea kwa miguu au una baskeli au una pikipiki au una chombo chochote kile, vumilia. Wanasema mwenda polepole afanye nini? Tumepoteza maisha ya watu kwa sababu tu ya kutaka kujaribu kupita. Hata hawa wanafunzi ambao leo serikali ya wilaya ya Arusha Jiji wameenda kuwaaga, ni dereva kalazimisha tufanye nini? Kupita. Angesubiri, yawezekana haya matokeo tusingekuwa nayo. Kwa hiyo niwaombeni sana wana Arusha ya kwamba utakapoona kuna mvua imenyesha, mahala kuna maji, acha kujipima wewe kujaribu. Zamani wazee walikuwa wanapima kwa mti. Sasa sisi yetu tunataka tupime kwa mguu au upime kwa pikipiki. Hapana. Hilo niwaombe sana ya kwamba tujitahidi kadri iwezekanavyo, tusikubali kutumia maisha yetu kama kipimo cha wingi wa maji, kwamba maji yapo au hayapo. Ukivumilia ukasubiri, utakuwa umeepusha mambo mengi. La nne ni tahadhari. Wako watu ambao mnajua kabisa kwamba nyumba yako ilipo na kwa hali inavyoendelea upo uwezekano maji yakavamia. Tujitahidi tutafute sehemu zingine za kujistiri kwa muda. Usisubiri mpaka usiku wa manane maji yafanye nini? Yakukumbe. Mtakumbuka ni mwaka huu nadhani, mwaka huu mwaka jana, ile habari ya Manyara. Ni mwaka huu.
Mwaka jana mwezi wa 12.
Mwaka jana. Ndugu zetu wale wengine walikuwa wamelala kwenye nyumba zao. Hawakujua. Lakini sasa sisi tunaona trend, tunaona muendeleo, tunaona hali inavyofanya nini, inavyoendelea, kwamba jana mvua imenyesha, kuna nyumba za watu zimefanya nini, zimedondoka. Jana mvua imenyesha, kuna watu wameingiliwa na maji kwenye familia zao. Na wewe ambaye uko kwenye maeneo hatarishi kama hayo, chonde chonde, kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwa mtumishi wako, kijana wako, ndugu yako, rafiki yako, kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Arusha na kusii, tutafute sehemu ya kujistiri, tuache kwanza hii hali ya mvua ifanye nini. Daktari Samia alishatoa taarifa tangu mwaka jana kupitia watabiri wa hali ya hewa ya kwamba tutakuwa na mvua za nini? Za El Nino. Tujitahidi jamani, tuepuke hayo mazingira. Hapa hatuwezi kusema ondoka nenda sehemu fulani, lakini wewe una uwezo wa kuona kwamba hapa nilipo si sehemu salama. Na sisi kama serikali tusingependa kutumia nguvu kuambia watu ondokeni hapa. Hoja yangu ya kwanza nimesema usalama wa kwanza unaanza na wewe mwenyewe. Lakini niwaombe madiwani na nyinyi pamoja na wenye viti wetu wa mitaa, wakati mnaenda kwenye vikao vyenu vile, kutaneni na wale wajumbe wa ODC, muwe na uchambuzi wa mazingira atakavyokuwepo, ili mkienda kwenye kikao mna picha kamili ya hali halisi ilipo. Na kama kuna watu wamechepusha mito, kama kuna watu wamekuwa sababu ya kuleta haya matatizo, basi tupate taarifa sahihi ili na sisi tuweze kukaa nao, tuchukue hatua stahiki kwa wakati mwafaka, ili tusiendelee kupata haya madhara yaliyopo. Sisi kwenye upande wa mkoa nitamwelekeza rasi kuunda timu ile ya maafa ambayo sasa hivi inaendelea kufanya. Mtakumbuka hata Kisongo pale tulipata shida, walikesha pale, na leo wako maeneo ambayo kuna nyumba zaidi ya sio elfu ngapi zile zimeingiliwa na maji. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maji yanazidi kupungua na wao watakuwa wanapata waweni. Tukienda kule Arumeru kule na wenyewe kuna changamoto kubwa kwa kweli jambo limetukumba katika mazingira.
Na kubwa kuliko, tumekata sana miti na tumejenga bila kufuata utaratibu. Matokeo yake mazingira yanatuadhibu. Yaani hapa tunaadhibiwa na nini? Na mazingira. Hii sio adhabu ya kusema kwamba eti kuna serikali au chama, ni sisi wenyewe. Na wengine tuliambiwa hii sehemu ni hatari, lakini hatutaka kufanya nini? Kukubali. Ni ukweli tu. Na bahati nzuri nyinyi mnafahamu mimi napenda kusema ukweli. Kuna pahala pengine unaambia hapa ni sehemu sio sehemu, ambia mimi nitarekebisha tu hapa. Hapa nitaweka kifusi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Haya maji yanarudi kwenye asili yake. Yakirudi kwenye asili yake na kukuta wewe. Madhara yakitokea inakuwa tena ni tatizo kubwa kwetu na kwa nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naomba kuwapa pole kwanza familia zilizopoteza ndugu zao, wapendwa wao, wengine wazazi wao, wengine watoto wao. Lakini la pili, kuwapa pole kwa kutokuwa na makazi. Huko nikopita kote kule hakuna mtu anaweza kalala kwenye mazingira kama hayo. Lakini pia niwape pole viongozi wanaohangaika na wananchi.